Uwekezaji kwenye bandari zetu ni jambo jema sana. Huku sisi watu wa Rorya, hasa wa kanda ya Ziwa, ziwa letu linafaidisha sana watu wa Ethiopia, watu wa Misri sana, lakini sisi ziwa letu halijatufaidisha sana kama maeneo mengine. Na bahati nzuri mimi ni mhitimu wa Chuo cha Kodi Tanzania, nimehitimu 2015 na kuunga sana mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa 100%. Mimi kama kiongozi wa walio wahitimu wa fani ya clearing and forwarding kanda ya Ziwa, tunakuunga mkono na tupo tayari na wewe. Tuna uhakika kwamba utakaposaini tu mkataba tutapata ajira vijana. Tumerudi mtaani, yani sasa hivi vijana wa Kitanzania tulioko mtatu wasomi, tuna uhakika utakaposaini huu mkataba, bandari zetu ni nyingi sana za maziwa makuu, za ocean, za whatever mpaka Litui kule. Wananchi tu, vijana wahitimu, tutafanya kazi vizuri sana, na sisi tunategemea private sector. Kwa hivyo utakaposaini tu mkataba, ina maana mpaka bandari ya Rorya huku zitaenda kufanya kazi. Tumesoma kwenye port management, kuna bandari kama ya Newcastle ya mji wa Newcastle ni bandari ambayo mji wa Newcastle unafaidika sana, na pale utakaposaini tu mkataba inamaanisha na sisi hatutokuwa tena na haja ya kurudi Dar es Salaam, huku huku kwetu tutafanya kazi. Tuna imani na wewe pale utakaposaini mkataba huu wa bandari tutaenda kupata ajira, na sisi tunategemea private sector. Hivyo mama yetu, tunakuomba kwa moyo wa dhati. Mama siku zote ni mtu anayefahamu watoto wake, upo tayari kuwafichia hata chakula walau ili vijana wapate kula. Yale uliyoyafanya kwenye michezo ndo hayo hayo tunatamani vijana na sisi wadau wasomi wa fani mbalimbali bandarini, tunakuomba uyafanye kwa ajili ya bandari yetu. Tutapata ajira na kuweza kusaidia familia zetu, tutaweza kusaidia majukumu kwenye kijiji chetu, kata yetu, wilaya yetu na mkoa kwa ujumla, pamoja na taifa letu. Tuna imani utaenda kufanya kwa ajili ya Tanzania na kwa ajili ya vijana wa Kitanzania. Tunajua kwamba hakuna kiongozi yoyote yule anayeweza akakubali kuuza wananchi wake. Jambo lolote lile unalolifanya lina maana, lina baraka, na hata Biblia inasema kiongozi yoyote uongozi unatoka kwa Mungu. Hivyo tuna uhakika kwamba baraka za kuongozi ulipewa na Mungu, na ndio maana una nia nzuri na una nia thabiti ya kuongoza Tanzania. Hebu acha kusikiliza hao wa upande wa pili wanaozusha haya mambo, kwa sababu 90% ni watu ambao wana familia zao nzuri, tofauti na sisi ambao tunatoka familia za kimaskini. Na bahati nzuri sana tumesoma mambo ya port, tunajua ni jinsi gani utakapoingia mkataba kama huu utanufaisha wananchi wako. Tuna imani huu mkataba unaenda kusaidia sana pato la taifa letu, unaenda kusaidia sana vijana ajira. Ukiangalia miaka ya nyuma, kabla ya kipindi miaka mitatu iliyo hapa katikati, bandari ilikuwa inashusha mizigo mingi sana, na wengi sana wanatarajia bandari kwa ajili ya kusafirisha vitu vyao. Bandari inasafirisha vitu ghafi. Pale utakapoingia huu mkataba, ina maana tunaenda kuwa na automatic port. Nchi yetu itapata sana kushusha mizigo mingi, na tutakuwa tunashusha meli, meli zitakuwa zinashuka hapa kubwa kubwa. Gati tunazo za kutosha, kila chochote kile kipo kwenye nchi yetu ya kutosha. Ulinzi, usalama na amani yetu inafanya nchi zingine zitamani kuja kutoa mizigo yao kwenye bandari yetu. Ni swala tu la muda. Bahati nzuri sana Tanzania tuna wasomi wazuri na tuna watu wazuri kama Dr. Ahmed, kama Mr. Ahmed ni lecturer pale chuo cha kodi. Hakuna mama mzazi anaweza kuona watoto wake wanahangaika. Umefanya haya kwa ajili ya Watanzania.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.